Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Rais William Ruto ameagiza mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kukusanya shilingi trilioni 3 kufikia mwisho wa mwaka wa kifedha unaokamilika mwezi Juni mwaka ujao na kuongeza maradufu kiwango hicho hadi shilingi trilioni 6 katika muda wa miaka 5 ijayo.
Akiwazawadi wanaoongoza katika ulipaji ushuru nchini mwaka huu, kiongozi wa taifa aliambia KRA kwamba ni muhimu kwao kuchukua hatua madhubuti kuboresha mazingira ya kibiashara nchini na kuzindua mbinu mbadala za ukusanyaji ushuru ikiwemo kuongeza idadi ya walipaji ushuru kwa kuziba mianya na kukwepa ushuru.
Kiwango cha ushuru uliokusanywa nchini sasa kimetimia shilingi trilioni 2 baada ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kukusanya takriban shilingi trilioni 2.03 katika mwaka uliopita wa kifedha wa 2021 na 2022 na hivyo kuzidisha matarajio yake kwa bilioni 150. Na leo licha ya Rais William Ruto kupongeza halmashauri hiyo kwa kazi njema, aliagiza kukusanya shilingi trilioni 3 kufikia mwisho wa mwaka huu wa kifedha unaokamilika mwezi Juni mwaka ujao.
Continuity, investment sustainability, due process, and the rule of law. The consequences are painful to contemplate. Our GDP has risen to Kenya shillings 12 trillion, yet KRA only raised about 14% of GDP in revenues last year. In the past, KRA was able to raise 18% of GDP. If we collect the same target today, then we would have raised an extra 400 billion shillings and to double the current collection in 5 years.
Aliongeza kuwa lengo hilo litatimizwa kupitia kuongezeka idadi ya walipaji ushuru, kurahisishwa kwa utaratibu wa kulipa ushuru, kuzibwa kwa mianya ya kukwepa ushuru pamoja na matumizi ya teknolojia ya kisasa na hasa katika maeneo ya mpakani pamoja na kuimarisha biashara na mataifa jirani.
Every exemption denies Kenyans the right to benefit from national resources and is unfair to the loyal taxpayers who do the right thing. It is not an accident that revenue mobilization, though improving, remains far below its potential.
We have and we are continuing to initiate comprehensive review of the tax policy landscape, where we seek to strengthen tax administration through the use of technology and taxpayers' engagement.
Rais Ruto aliongeza kuwa kila Mkenya aliye na zaidi ya umri wa miaka 18 anapaswa kupewa nambari ya kulipa ushuru ya PIN. Alitoa wito kwa halmashauri ya KRA kuzingatia matumizi ya teknolojia na kurahisisha ulipaji ushuru.
That the national government too is not at all impressed where when you walk to an office, you cannot tell the original color of the wall because the whole wall is full of multiple licenses. Those licenses must give way to show people, for people to appreciate the original color of the wall by having a single permit. So all permits will be collapsed under one.
Our business people just be able to pay digitally on their phone and not have to go through around our offices trying to comply on paying of fire license, I don't know, water, health. From our part, it's going to be one.
Kiongozi wa taifa aliambia halmashauri ya KRA kutowatoza wafanyi biashara kiwango cha juu cha ushuru huku ikiwatoza ushuru wa chini matajiri. Wairimu Njenga nikiripotia Darubini.